Nimepata vijana hapa wawili wetu. Kuna mmoja anaitwa Karuaya na mwingine anaitwa Ngoge. Akaniambia, "Wanja, kuna watu wamepark lori hapa wanatoa mataa na hatuwaelewi." Wakaniambia, nikawasimamisha, nikauliza, "Mbona mnabeba taa zetu na vikingi?" Wakasema wametumwa na county government. Nikawambia, "County government inafanya na wao, mbona mi sijui?" Wakasema tena wametumwa na Kenya Power. Nikauliza MP wetu Junior ameweka hii taa. MP akasema hajui. Sasa mi nikapigia polisi na OCPD akatuma polisi wakakuja. Vile tumewafuata wote walikuwa wanane, wasita wametoroka, tumebaki na wawili.
Hawa si Kenya Power, juu hizo magari hazikuwa na identity ya Kenya Power. Hao ni masubcontractors wale wanapewa, wanaenda wanapewa kazi na Kenya Power, wanakuja wanapewa kibarua ya kufanya hiyo kazi, lakini wanakujaga wanatoa vikigi wanapeleka pahali zingine.
Watu wa Limuru Kenya Power Office ndio walikuwa wametutuma, lakini kama kungewezekana tungeenda tuwaulize, sababu si kazi illegal. Vikingi tulikuwa tunatoa kwa hizo mataa tunaweka kwa mataa zetu, vikingi zenye tumeweka mpya. Kuna vikingi tumeweka mpya tunatoa, sababu ilikuwa inaguza line ile ya juu na inachoma na inakata, inazima line na watu wanazimiwa line, hiyo line kubwa.